Asema Sheikh Hussein al-Awaisha katika mujallad wa tatu wa kitabu chake katika masala ya siyam, ukurasa wa 209, hal yasum au yuftiru man raa alhilala wahda, je, atafunga au atafungua yule ambaye atakayeuona mwezi peke yake, pengine kadhi asiukubali mwezi wake. Asema ikhtalafa alulamau fi hadha, wamekhtalifiana wanazuoni juu ya jambo hili. Faminhum, miongoni mwa maulama, man raa, kuna wanaoona ijabu saum, kuwajibika kwa saum, walfitri, na kufungua, liman infarada biruyati lhilal, kwa yule ambaye atakayeuona mwezi peke yake. Maulamaa wengine waone ya kwamba ni wajibu, akiuona peke yake watu hawakuona afunge, na yani ikiwa anauona peke yake, yani katika mwezi wa kumaliza Ramadhan afungue. Istinadan, kwa kutegemea ila alhadithi almutaqaddim, hadithi ambayo ilotangulia, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Hii ndiyo kauli ya kwanza. Wa minhum, na kuna miongoni mwao, man raa, wanaonelea annahu la yasum, ya kwamba hafungi, wala yuftiru, wala hafuturu, illa maa nnas, isipokuwa na watu. Yani hata kama anauona peke yake mwezi wa kufunga na mwezi wa kufungua, yani ya kwamba hafungi wala hafungui isipokuwa na watu. Istinadan, kwa kutegemea liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, neno lake Mtume, hadith alaipokea al-Imamu Tirmidhi na wengineo, na akaisahihisha Sheikh al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha, ya kwamba as-sawmu yawma tasumun, saumu ni ile siku ambayo mutakayofunga nyinyi nyote, walfitru, na kufungua, yauma tuftirun, ni siku ambayo mutakaofungua nyote, waladha, na kuchinja, yauma tudhahun, ni ile siku ambayo mutakaochinja nyote. Yani hili ndiyo tegemezo kwa wale ambao wenye kuona ya kwamba yule atakayeuona peke yake hafungi wala hafungui isipokuwa na nani? Na watu. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili walaitegemea ni hadith ambayo Sheikh al-Albani alisahihisha katika silsila al-ahadith as-sahiha, hadithi ya Masruq. Asema Masruq, dakhaltu ala Aisha yawma Arafa, mimi niliingia siku nyumbani kwa bibi Aisha siku ya Arafa. Faqalat, akanambi, akasema, usqu Masruqan sawiqan, mpeni Masruq uji, wa akthiru halwahu, na vitu tamtamu halawa mpeni. Qala, sema, faqultu, nikasema, inni lam yamna'uni an asuma alyawm, hakuna kilichonizuia mimi leo kufunga, illa anni khiftu, isipokuwa mimi kilichonizuia mimi leo, yani kilichonizuia mimi funga ni kwamba nahofia isije kuwa ni siku ya yaumun nahri. Qalat Aisha, bibi Aisha akamwambia, annahru yauma yanharu nnas, kuchinja ni ile siku ambao watu wote wanaochinja. Walfitru, na kufungua, yauma yuftiru nnas, ile siku ambayo watu wanafungua. Yani hivi ndivyo ilivyo. Alafu akasema al-Imam at-Tirmidhi, baada ya hadithi hii asema al-Imam at-Tirmidhi, wafassara ba'dhu ahli al-ilmi hadha al-hadith, wakafasiri baadhi ya maulama hadithi hii, faqalu, wakasema, innama ma'na hadha, maana ya hadithi hii, as-sawmu wal-fitru ma'a al-jamaa, kufunga na kufungua, watu wafungue na watu na jamaa, na wafungue na watu, wa idhamu nnas. Hii ndiyo tafsiri ya maneno ya al-Imam at-Tirmidhi ya hadithi hii ambayo walaitegemea hawa wanaosema akiuona peke yake, yani hafungi ila atafunga na watu na atafungua na watu. Na kauli nyingine ni ya al-Imam as-San'ani katika Subulu Salam alosema fihi dalilun, hapa katika hadithi hii pana dalili ala anna yu'tabar fi thubut al-Eid, inazingatiwa kuthubutu Eid almuwafaqatu linnas, kule kuwafikiana na watu.
Maadamu watu wameafikiana kesho ni Eid, imma katika mji wao au mahali ambapo habari zimetufikia ya kwamba ni Eid, basi watu wafanya nini? Wafanya Idi au watoe Idi. Wa anna almutafarrida, na yule mtu wa kipekee, bimaarifati yaumi al-Eid, atakayejua siku ya Eid, birruya, kwa kuona mwezi, yajibu alaihi muwafaqahu ghairuhu, itakuwa ni wajibu kuwafiki wale wenzake. Wayalzamuhu hukmuhum fi lsala, na itamlazimu hukmu yao katika kusali, waliftari, na kufungua, waludhiya, na vile vile nini, yani katika kuchinja. Hii ndiyo hali ambayo maanake iliyo, na nitatosheka mpaka hapa. Akasema mwisho mwenye kitabu Almawsua Alfiqhiya Almuyassara, baada ya kutaja aqwali nyingi ya kwamba wa ala hadha, kwa ajili hii, faidha raa ahadun alhilal ورد الإمام شهادته ينبغي ألا يثبت في حقه شيء من هذه الأمور ويجب عليه أن يتبع الجماعة في ذلك. أسمى الشيخ حسين العوائشة kwa ajili hii atakapouona yeyote mwezi na akenda kuthibitisha kwa hakim au kwa imam au kwa kadhi, akawa ni mwenye siku, si mwenye kuukubali ule ushahidi wake, yambaghi, inampasa alla yathbuta fi haqihi, isithubutu chochote katika haki, min hadhihi lumur, katika mambo haya. Ni wajibu kwake yeye isithubutu kufunga wala kufungua madam hakim hakukubali. Wayajibu alaihi, na itakuwa ni wajibu kwake yeye an yattabia aljamaa, kufuata jamaa fi dhalika, katika hayo. Kwa hivyo mtu yuko katikati ya watu akauona mwezi peke yake, yeye peke yake, je, hukumu yake ni nini? Ni suala lina nini? Khilaf. Sheikh Ibn Uthaymin amelazimika ya kwamba atafunga peke yake. Hii kauli ya Sheikh Ibn Uthaymin baadhi ya maulamaa wameitukua na kusema endapo atakuwa mahali peke yake, hana watu, jangwani, yuko peke yake, akauona mwezi peke yake, basi kauli hii aloshika Sheikh Ibn Uthaymin itamlazimikia yeye kufanya nini? Kuifuata. Itabidi ya kwamba yeye ameuona peke yake na yuko mahali peke yake, hakuna watu, yeye itamwajibikia afunge, na akiuona baada ya Ramadhani kukamilika itambadilikia afanye nini? Afungue. Sasa maulama wengine wasema kauli hii ya Sheikh Ibn Uthaymin itatumikwa kwa huyu ambaye alioko mahali nini peke yake, na hii kauli ambayo iliyoshikamana na kina Sheikh Al-Albani mathalan na kina Al-Imam As-San'ani na kina Ibn Al-Qayyim na Abu Al-Hasan As-Sindi na mpaka Sheikh Al-Albani vile vile akaitilia nguvu kauli hii katika silsila al-ahadith as-sahiha, yani ya kwamba ndio itatumika lau kama mtu atauona mwezi kadhi asikubali, basi bora afunge na watu na afungue na watu, kwa ushahidi wa hadithi hii ya Mtume: الصوم يوم تصومون والفطر يوم تفطرون والأضحى يوم تضحون. Hadith aliipokea al-Imam at-Tirmidhi na al-Sheikh al-Albani katika الصحيحة. Wallahu a'lam katika masala haya.